Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo kuna mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars wanacheza na Uganda Cranes, ambapo ni mchezo wa muhimu. Nyinyi kama mashabiki kwanza, mpo tayari kiasi gani kushuhudia timu ya taifa ikicheza kwenye uwanja wa nyumbani?
Sisi kama sisi mashabiki wa timu ya Taifa Stars tunaupokea mchezo kwa 100% na tuna imani tutashinda kwa 100% pia.
Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba timu ya taifa ya Tanzania leo itashinda? Kitu gani hasa ambacho kinakufanya uwe na confidence hiyo?
Cha kwanza kabisa, kocha aliyekuja sasa hivi tunamwamini na kikosi chake, na pia hamasa aliyoitoa mama Samia daktari. Yani inatufanya kwamba sisi tutoke kifua mbele yani.
Unadhani upi utofauti wa timu ya taifa ya Tanzania ya awamu hii na awamu zilizopita?
Yani sasa hivi kwa kweli yani kwamba hata rais mwenyewe yani ameweka hamasa kubwa sana katika mchezo wa mpira. Acha tu kwenye timu ya taifa, hata ukichukulia katika klabu zetu hizi mbili za Simba na Yanga zimefanya vizuri kwa sababu ya hamasa ya mama. Kwa kweli tunamshukuru sana.
Kwa unavyoiona Tanzania, unadhani unaipa nafasi kiasi gani au asilimia ngapi kwenda kucheza AFCON pale nchini Ivory Coast mwakani?
Naipa 100% na imani kwa mwendelezo huu wa huyu mama, hakika kombe litakuja Tanzania.
Mchukue AFCON.
Ya.
Bwana we. Tanzania inachukua AFCON.
Amini nakwambia. Ya.
Kuna vigogo kule.
Hakuna cha vigogo, mpira umebadilika duniani blaza. Si unaona vigogo wakubwa wako wapi sasa hivi wamepotea. Wewe unajua kama Nigeria atafungwa?
Kwa hiyo una maana Tanzania anaenda kule kupambana na Misri, Morocco yule alikuwa wa moto kombe la dunia juzi kamfunga Brazil. Nyewe mnaoka kwenda kuchukua AFCON.
Sisi hatuogopi. Ukimzungumzia kama huyo Misri, klabu zake zinakuja hapa na tunazifunga zinaondoka. Ukimzungumzia Morocco anabahatisha. Yaani unajua maana ya kubahatisha? Anabahatisha. Ila sisi tunataka tukaonyeshe kama Tanzania sasa hivi na sisi tupo mbele yani. Umeelewa?
Wanasema hii ni kama fluku tu Tanzania sasa hivi upepo umekuwa kwenu ndio maana mnafanya vizuri labda.
Hakuna, kila kitu kuna mwanzo wake na kina mwisho pia vile vile yani. Walikuwa wao na tunakuja sisi.
Kwa hiyo hii ni zama zenu.
Hizi ni zamu zetu sasa hivi yani.
Kwa kikosi cha leo unatamani mwalimu aanze na watu gani hasa?
Mabadiliko yasiwe mengi sana, ni sehemu moja tu, sehemu ya namba 10. Apumzike Mudathir, acheze Feitoto. Yeah.
Kwa nini acheze Feitoto apumzike Mudathir?
Yeye namba 10 anacheza vizuri kwa sababu si anashambulia. Mudathir anakuwa kama anani anakaba sana yani.
Kuna watu walikuwa wanalalamika kuitwa kwa Feitoto kwenye kikosi cha timu ya taifa, wanasema bana hajacheza muda mrefu, hajafanya nini. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Hapana, mpira upo hivyo. Mtu unaweza ukakaa muda mrefu usicheze na ukaja kiwanjani ukafanya vizuri, inategemea kwamba ulivyokuwa nyumbani ulikuwa umejiandaa vipi yani. Yaani kimpira, kwa sababu unajua mchezaji mpira au kama labda sangine kama si mtu wa aina gani, anapokuwa nyumbani anakuwa anafanya mazoezi yake binafsi ambayo anamwezesha hata siku akicheza mechi anaonekana. Na kweli aliingia kwa dakika chache, lakini alionyesha, sio kwamba ule kwamba alislope sana, hamna. Na hizi siku mbili tatu alizokuwa pamoja na timu, na imani atafanya jambo kubwa sana siku ya leo.
Taifa Stars inaposhinda inakuwa ni timu ya Watanzania wote, lakini pale inapopata matokeo mabaya, Watanzania wengi mmekuwa sasa mnaanza kuchagua mmoja mmoja mchezaji kumtoa kafara. Vipi ikiwa kwenye mchezo wa leo mtapoteza au mtapata matokeo?
Siku zote duniani mpira una matokeo haya: kufungwa, kusale na kushinda. Tuamini hilo kwamba mpira una matokeo sometimes ya kuumiza na ya kufurahisha.
Kwa hiyo pale ambapo mmekuwa mmepoteza, sio haina haja ya kumchukua bana Samatta anakaa nao sana, nani anakaa nao sana.
Hapana kitu kama hiko. Kwa sisi watu wa mpira tunaelewa hilo. Sababu mimi mwenyewe ujue mshabiki wa Manchester ujue.
Manchester.
Nimepigwa 7 na Liverpool, lakini sikusema chochote yani. Kwa hiyo hata mashabiki wenzangu nawaambia tuwe na moyo kama huo yani. Na mpira ndio unataka hivyo.
Bana, shukrani sana mama.
Asante sana.
Bana, niko na jamaa mwingine hapa ambaye pia amekuja na jezi yake ya timu ya taifa mapema sana kuja kuishabikia Taifa Stars. Inakuwaje?
Hapa ni habari safi.
Bana, una uhakika kiasi gani kwamba leo mnaondoka na alama tatu muhimu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza na asilimia zote kwa sababu mama mwenyewe kisha tuonesha nguvu. Kwanza napenda kumshukuru kwa juhudi ametuonesha Tanzania, tuje tuone mechi yetu bure na tuje tutoe nguvu, hamasa kubwa kushabikia timu yetu kwa haraka sana. Hilo nimependa sana.
Kitu gani ambacho kinaitofautisha Taifa Stars ya awamu hii na awamu ambazo zimepita?
Kwa sasa hivi naweza nikasema timu yetu imekuwa kwa 90%, maana tuna wachezaji wazuri kutoka nchi mbalimbali ambao wanaleta mchango mkubwa sana ndani ya timu yetu. Tunawategemea sana kama Samatta, Msuva pamoja na wengineo.
Leo magoli mangapi huko ndani?
Leo na tutakuwa na ushindi wa magoli 2 bila kupoteza.
Ikitokea mmefungwa na Uganda, mtachukua hatua gani nyinyi kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki tutachukua hatua ya kuendelea kuwa na moyo mzuri na kuboresha timu na kumwambia kocha asikate tamaa na wachezaji wasikate tamaa, waendelee kuongeza mazoezi kwa juhudi, tutafanikiwa siku yoyote.
Watanzania mmekuwa na kasumba moja kwamba Taifa Stars inapofanya vizuri basi inakuwa ni timu yenu, pale inapofanya vibaya ni timu ya TFF pamoja na timu ya kocha, na mnaanza kutupia lawama kwamba benchi la ufundi livunjwe waondoke. Mnadhani mnakuwa sahihi kwa wakati huo?
Naweza nikasema hayo maneno Huwa wanaongea watu wasiokuwa na degree yoyote ya michezo au wasiokuwa na taaluma yoyote ya kimichezo, lakini mchezo wa mipira matokeo yapo aina tatu: kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna kufungwa. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, hata timu kubwa kubwa za huko Maulaya, wapi humu Afrika zinapata matokeo mabovu na mazuri. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mwalimu wala wachezaji.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Diazalo Imidi Shabani, natokea mkoani Kigoma.
Bana, shukrani.
Nimekuja hapa Dar es Salaam kuja kushuhudia mechi yetu hii ya Taifa Stars dhidi ya Uganda. Asante sana.
Yani sasa hivi kwa kweli yani kwamba hata rais mwenyewe yani ameweka hamasa kubwa sana katika mchezo wa mpira. Acha tu kwenye timu ya taifa, hata ukichukulia katika klabu zetu hizi mbili za Simba na Yanga zimefanya vizuri kwa sababu ya hamasa ya mama. Kwa kweli tunamshukuru sana.
Kwa unavyoiona Tanzania, unadhani unaipa nafasi kiasi gani au asilimia ngapi kwenda kucheza AFCON pale nchini Ivory Coast mwakani?
Naipa 100% na imani kwa mwendelezo huu wa huyu mama, hakika kombe litakuja Tanzania.
Mchukue AFCON.
Ya.
Bwana we, Tanzania inachukua AFCON.
Amini nakwambia. Ya.
Kuna vigogo kule.
Hakuna cha vigogo, mpira umebadilika duniani blaza. Si unaona vigogo wakubwa wako wapi sasa hivi wamepotea. Wewe unajua kama Nigeria atafungwa?
Kwa hiyo una maana Tanzania anaenda kule kupambana na Misri, Morocco yule alikuwa wa moto kombe la dunia juzi kamfunga Brazil, nyewe mnaoka kwenda kuchukua AFCON.
Sisi hatuogopi. Ukimzungumzia kama huyo Misri, klabu zake zinakuja hapa na tunazifunga zinaondoka. Ukimzungumzia Morocco anabahatisha. Yaani unajua maana ya kubahatisha? Anabahatisha. Ila sisi tunataka tukaonyeshe kama Tanzania sasa hivi na sisi tupo mbele yani. Umeelewa?
Wanasema hii ni kama fluku tu Tanzania sasa hivi upepo umekuwa kwenu ndio maana mnafanya vizuri labda.
Hakuna, kila kitu kuna mwanzo wake na kina mwisho pia vile vile yani. Walikuwa wao na tunakuja sisi.
Kwa hiyo hii ni zama zenu.
Hizi ni zamu zetu sasa hivi yani.
Kwa kikosi cha leo unatamani mwalimu aanze na watu gani hasa?
Mabadiliko yasiwe mengi sana, ni sehemu moja tu, sehemu ya namba 10. Apunzike Mudathir, acheze Feitoto. Yeah.
Kwa nini acheze Feitoto apumzike Mudathir?
Yeye namba 10 anacheza vizuri kwa sababu si anashambulia. Mudathir anakuwa kama anani anakaba sana yani.
Kuna watu walikuwa wanalalamika kuitwa kwa Feitoto kwenye kikosi cha timu ya taifa, wanasema bana hajacheza muda mrefu, hajafanya nini. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Hapana, mpira upo hivyo. Mtu unaweza ukakaa muda mrefu usicheze na ukaja kiwanjani ukafanya vizuri, inategemea kwamba ulivyokuwa nyumbani ulikuwa umejiandaa vipi yani. Yaani kimpira, kwa sababu unajua mchezaji mpira au kama labda sangine kama si mtu wa aina gani, anapokuwa nyumbani anakuwa anafanya mazoezi yake binafsi ambayo anamwezesha hata siku akicheza mechi anaonekana. Na kweli aliingia kwa dakika chache, lakini alionyesha, sio kwamba ule kwamba alislope sana, hamna. Na hizi siku mbili tatu alizokuwa pamoja na timu, na imani atafanya jambo kubwa sana siku ya leo.
Taifa Stars inaposhinda inakuwa ni timu ya Watanzania wote, lakini pale inapopata matokeo mabaya, Watanzania wengi mmekuwa sasa mnaanza kuchagua mmoja mmoja mchezaji kumtoa kafara. Vipi ikiwa kwenye mchezo wa leo mtapoteza au mtapata matokeo?
Siku zote duniani mpira una matokeo haya: kufungwa, kusale na kushinda. Tuamini hilo kwamba mpira una matokeo sometimes ya kuumiza na ya kufurahisha.
Kwa hiyo pale ambapo mmekuwa mmepoteza sio haina haja ya kumchukua bana Samatta anakaa nao sana, nani anakaa nao sana.
Hapana kitu kama hiko. Kwa sisi watu wa mpira tunaelewa hilo. Sababu mimi mwenyewe ujue mshabiki wa Manchester ujue.
Manchester.
Nimepigwa 7 na Liverpool, lakini sikusema chochote yani. Kwa hiyo hata mashabiki wenzangu nawaambia tuwe na moyo kama huo yani.